KUNGWI.
Karibu sana popote pale ulipo. Wendo wangu sweetie baby mwagama mapenzi azizi wa maazizi. Unaijua mimi kunienzi kwa kutulia tuli pembezoni mwa TV yako. Muda kama huu hapo ukaweza kunipa jicho lako muda kama huu hapa. Hii ni Wasafi TV na kukaribisha vyema kabisa. Nina mengi mazuri na matamu ambayo nimekuandalia wewe. Naitwa Fatma binti Abdullah, mtoto mwenye nal zangu hapa mjini. Mtoto nilizaliwa alfajiri nikanadiwa na mnadi swala. Unajua katika maisha kuna vitu vingi sana ambavyo tunaishi navyo katika jamii ambayo inatuzunguka. Lakini kwa siku ya leo KUNGWI nipo tayari kuweza kukujuza ambayo kwamba ukiyasikiliza kwa namna moja ama nyingine inawezekana akakufurahisha, inawezekana akakuchukiza. Is up to wewe. Huo msiba wa kichina utaulia mwenyewe.
Haya ni mafunzo ya KUNGWI.
Linapokuja swala zima la mapenzi, ndugu yangu, tunaambua kwamba mapenzi ni majani, huota popote. Yanaweza yakaota kwenye mwamba, yanaweza yakaota kwenye udongo, popote itakapoota sio kesi. Lakini mapenzi haya yanapozidi, mwisho wa siku unaambiwa ehe, lakini yakizidi sana yanakuwa kinehe. Raha ya mapenzi, acha moyo upende. Mapenzi ya dhati yanatoka ndani ya uvungu wa moyo. Penzi halipatikani kwa mganga, ndugu yangu. Penzi la dhati linakuja lenyewe natural. Upo? Kwa siku ya leo nataka nizungumze na kina dada ambao hawajiamini kwenye suala zima la mahusiano. Ninaposema hivi namaanisha nini? Kuna baadhi ya wanawake wao kwao kujiamini kwenye sekta ya mapenzi inakuwa ni shughuli. Wanategemea ndumba. Utamkuta mtoto wa kike kutwa kucha anasema na moto, wewe wewe, kitu gani? Mtoto wa kike kujiamini bwana. Unaachaje kukurupuka ndugu yangu kama unaenda kufyatua matofali? Inahusu? Hatari! Haihusu ndee wala sikio. Tulia na kuweka utangani na kufundia mtama mwa fulani. Nikizikosa kunde mtama utahusika tu kwa namna moja ama nyingine. Kuna baadhi ya wanawake kutwa kucha wao wenyewe wapo kwa waganga. Kitu gani? Wanatafuta mapenzi. Penzi halirogwi ndugu yangu. Mwanaume anarogwa. Mwanaume mambo yako tu kimnakshi nakshi nini na nini, ukichanganya na alivyokufunza bibi, mambo yanakuwa yanakwenda namna hadha.
Haya ni mafunzo ya KUNGWI.
Unamkuta mtoto wa kike ana hiari asile asilale, asivae ndani ya nyumba kisipikike. Akipata 300 kaenda kwa babu, akipata 400 kaenda kwa babu. Unaenda kutafuta dawa. Tangu lini penzi likarogwa? Sawa, Mungu kakujalia, umefanikisha unalolitaka, umemdhibiti mtoto wa watu, umemuinamisha kichwa, hasikii wala haoni, hasikii la mwadhini wala la mchota maji msikitini. Kitu gani unaibeba hatima ungali bado uko duniani? Mtoto wa kiume huyu hasikii la mama, mtoto wa kiume huyu hasikii la jirani, mtoto wa kiume huyu hasikii la kuambiwa chochote kile. Umemuinamisha, umemgeuza ndewe, yani umemgeuza ng'ombe, umemtunga shemere. Kitu gani haswa? Kuna baadhi ya nyinyi wanaume ambao mnafanyiwa hayo ya kufanyiwa, sijui mnakuwa ni kitu gani ambacho kinakuwa kinawapa nyinyi tafrani kiasi ya kwamba huku unataka, huku unataka, mwisho wa siku yule kaenda kukusagia mgaragara paka, yule kule kaenda kutafuta mwinga jini, utafuta kiwa kichawe. Unatembea barabarani tunajiuliza, kwani mwenzetu vipi? Bwana Juma kwani imekuwaje? Anakuchekea chekea kama mzungu alopotea. Inahusu? Acha nicheke nkonde na mume, sina gubu la mume mie, tuma mwenye utamu wangu.
Haya ni mafunzo ya KUNGWI.
Unaambua kwamba duniani hujafa hujaumbika. Ubaya unaomfanyia mwenzio leo tambua kwamba hautakufa kama haujakufika. Mabaya unayomfanyia mtoto wa mwanamke mwenzio, nawe ni mama, kesho na kesho kutwa nawe unazaa, unaiweka wapi sura yako? Unataka ummiliki mwanamume kiasi ya kwamba asisikie la mama, asisikie la dada, asisikie la kaka, akusikilize wewe umekuwa nani kidogoshi. Unawaza kitu gani kwenda kwa babu kumroga mtoto wa mwanamke mwenzio? Mwanamke peke yake ni mganga tosha, viungo vyako vya mwili ni uganga tosha.
Unakimbilia kwenye ndumba, mwanamke we mchafu, kuanzia sebuleni mpaka jikoni. Mwanamke wewe mchafu wa nafsi, mwanamke wewe mchafu wa mavazi, mwanamke wewe mchafu wa kila kitu, lakini unategemea uchawi kuweza kumdhibiti mtoto wa mwanamke mwenzio kitu gani? Mwanaume kaja achalo, utafikiri labda ameweza kukatia kashata, inahusu. Akilala usiku unampumulia masikioni. Nacheka kama mazuri, acha ninenepe nkonde, sina gubu la mume. Mtoto wa kiume kalala usiku, anasikia anapulizwa, anajiuliza, kwani humu ndani mna panya? Mna kitu gani? Kaa chini, jiulize, kwani ninakosea wapi? Nahitaji nimuweke kwenye kiganja asitoke, kiasi kwamba bebi nataka milioni 2 akupe 3. Akitoka kazini mwanaume unambembeleza, darling, sweetie, honey, karibu mume wangu, bebi hivi utakula kwanza ama utakoga? Ndio maneno matamu ya kumwambia mumeo. Usitegemee ndumba kiasi kwamba eti uweze kumiliki, penzi halirogwi. Mwanaume ana sekta nyingi sana kuweza kumkamata, kuanzia chakula anachokila, upo, kuanzia mavazi anayoyavaa, tabasamu analotabasamu. Unadhani mtoto wa kiume anapotoka kaenda kasifiwa nje, umependeza, sifa zinakwenda kwake, sifa zinakuja kwako dada, usokuwa na haya, maana huna haya wala hujui vibaya, umekakaa kiwembe. Asante bwana kuwa nami. Shukrani zangu za pekee nizipeleke tu Collection Dubai kwa kuweza kuniandalia mavazi mazuri kabisa maeneo ya Kinondoni. Mimi naitwa Tuma mwenye utamu wangu. Tunakutana muda mwingine, lakini fahamu ya kwamba hii ni Wasafi TV.
Haya ni mafunzo ya KUNGWI.
Tumewasha.